Mume ana kawaida ya kupiga simu hata anapokuwa safari. Asubuhi lazima ahakikishe familia wapo salama, wameamka salama, watoto wameenda shule, kama ni chakula wamekua, kama ni chai wamekunywa. Ikitokea mume hajapiga simu, ikafika saa 8 saa 9, mke anaweza akabipu hata kama ana dakika au akatuma message. Tena inawezekana bila salamu, mbona kimya? Yani umetusahau kabisa. Kana kwamba jambo la kujuliana hali ni mume tu ndo anatakiwa ahangaike, apige, akikosa vocha tunakopa jamani, ili kuhakikisha familia umewajulia hali. Yani mke hahangaiki kumtafuta mume wake wala kumpigia simu. Na mume akighafilika au ametingwa na mambo ni lawama nyingi, yani mpaka saizi hujatujulia hali, yani uko zako tu uko la. Na wewe hakikisha ukiamka tu pigie simu, muamshe katika salatu laili saa 10, na umwandae kabisa, mume wangu usitoe sauti, nitakuamsha kwa ajili ya salatu laili, najua umechoka na safari. Alhayatu akhdhun wa ata. Kwa hiyo maisha ya ndoa ni nipe nikupe. Kikoba chako, hii michezo michezo hii mizuri ya kuongeza au kujikwamua kimaisha, ukipata 400,000 yako 5, tenga khasisi mama yangu, tenga 150,000 kwa ajili ya kumtoa outing mume wako. Alhayat azawjia akhdhun wa ata. Maisha ya ndoa yanahitajia hivi.
نبينا.